Mdomo mpana. Huyu ni ndege aina gani?
Huyu kitaalamu anaitwa ground hornbill.
Ground hornbill.
Ndiyo. Hilo ni neno la Kiingereza na sijaweza kupata haraka haraka neno la Kiswahili, lakini kwa lugha yetu ya kuongoza watalii tunamwita ground hornbill. Mara nyingi sana anakuwa yuko chini, na hata akipanda basi kwenye miti ni baadhi ya miti ambazo zimelalalala na kuanguka kama mnavyoona hapa. Ndege mwenyewe huyu vile vile ana uwezo wa kupaa. Ndio.
Naona kuna umesema huyu ndege, naona kuna mwingine ni mwekundu hapa shingoni, alafu mwingine hana hiyo rangi. Je, kuna tofauti gani kati ya hao wawili?
Tofauti iko kwamba moja ni jike na mwingine ni dume. Yule mwenye doa nyekundu basi yule ni dume na yule mwingine ni jike.
Kwa hiyo mwenye
Tukienda kwenye na maisha ya ndege kwa ujumla, ndege wengi sana unakuta dume ni wazuri zaidi kuliko jike.
Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba ili aweze kuwavutia jike.
Sasa hapo unamwona ngiri hapo pembeni hapo hapo. Huyu ni mnyama gani tunamwona hapa sasa hivi?
Huyu tunayemwona ni ngiri au kwa Kiingereza anaitwa warthog. Warthog ni neno lililotokana na what. What ni hayo meno unayoona yamejitokeza yakaenda nje.
Ndo okay, hayo yaliyojitokeza kana nje.
Hayo ni meno, lakini watu wanasema pembe. Hizo sio pembe, hayo ni meno ndio.
Ah, ni meno.
Mara nyingi sana basi haya meno anayetumia kwa mfano labda kama wanagombana wao kwa wao na kuchimbia chimbia chini, huwa wanapenda kuchimba kwa kutumia pua, basi hizo meno nazo pia zinampa support. Ni mnyama msahaulifu sana. Kwa mfano akifukuzwa na chui au na simba, alafu simba akaona kwamba ameshindwa kumshika, alafu akarudi, anasahau kwamba amefukuzwa, anarudi nyuma kwa njia ile ile ambayo alifukuzwa na simba.
Alifukuziwa na simba.
Kwa hiyo inakuwa saa zingine rahisi kukamatwa.
Lakini warembo. Ni mtamu, analika huyu.
Analika, ana nyama nzuri. Ndio.
Unaangalia Bantuadventurestv.